Bwana ametoa, Bwana ametoa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Taarifa ni kwamba wanasema jeshi la ulinzi na usalama wa wananchi wa Tanzania JWTZ lina masikitiko makubwa kwa kutoa taarifa kwamba askari wake wawili wamefariki dunia na wanne wamejeruhiwa kufuatia mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao ni DRC, yaliyofanywa na waasi wa M23. Hawa M23 ni watu ambao ni waasi ambao wanafanya vita, sijui wanafanya kwa sababu gani, lakini ni watu ambao wako wanaisumbua Kongo, inasababisha Kongo inakuwa na wakimbizi wengi ambao wanakosa makazi kwa sababu ya malalamiko, kwa sababu nchi Tanzania ni nchi ambayo ina uwezo wa kusaidia sehemu ambazo zinakuwa zinahitaji msaada kutoka na nchi hizi zetu za Afrika. M23 imekuwa ni tishio. Mashambulio yao ya mfululizo yameanza kutoka tarehe 24 mpaka tarehe 28 Januari 2025. Hayo yote, taarifa hiyo imetolewa na kaimu mkurugenzi wa habari mahusiano wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania Kanali Gervastus Gervas Ilonda. Maneno hayo amesema Gervastus Gervas Ilonda ambaye ni kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania. Na pia akasema kwamba utaratibu unaendelea kwa sababu majeruhi yao wako wanafanyiwa matibabu katika mji wa Goma na taratibu za kusafirisha miili ya marehemu pamoja na majeruhi wao uko tayari kwa sababu ya secret wako wanafanya kwa secretary ya SADC. Anasema askari hao walikuwa ni miongoni mwa askari walinda amani wanaolinda amani chini ya mwamvuli wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Swala hilo bwana, na amesema pia aidha vikundi vyetu vilivyopo nchini DRC Congo viko salama, imara na vinaendeleza kutekeleza majukumu pamoja na kuimarisha ulinzi kutokana na uongozi wa SADC, amesema Kanali Gervastus Gervas Ilonda. Na si mwingine ni Sami Sami. Wanasema Sami ni wengi, lakini Sami wa Kizuku ni mmoja kutoka Umenyaga TV.